Wiki hii Rwanda imeadhimisha miaka 28 baada ya mauaji ya kimbari maarufu kama Kwibuka. Na kama sadfa, jina la nyota wa filamu ya Hotel Rwanda Paul Rusesabagina limekuwa vinywani mwa wengi baada ya mahakama ya rufaa kuidhinisha kifungo cha miaka 25 kwa nyota huyo.
Paul Rusesabagina Paul yemeye icyaha bidashidikanywaho ku buryo byamubera impamvu yo kugabanyirizwa igihano nta shingiro bifite.
Madai kwamba Rusesabagina Paul alikiri makosa na hivyo anaweza kupunguziwa adhabu si halali, lakini kwa kuwa ni mkosaji wa mara ya kwanza, mahakama inaona kwamba adhabu yake isiongezwe kwa sababu miaka 25 aliyopewa ni sawa kulingana na uzito wa makosa yake, na mahakama inaidhinisha hukumu yake.
Rusanga ariko kuba ari ubwa mbere akurikiranyweho icyaha nk'uko n'urukiko rubanza rwabyemeje, nta mpamvu urukiko rubona yatuma yongererwa igihano, kuko igihano yahawe cy'igifungo cy'imyaka 25 kijyanye n'uburemere bw'icyaha.
Mahakama ya rufaa ilitaka hukumu aliyopewa mwaka jana iongezwe hadi kifungo cha maisha gerezani. Mwaka jana mahakama ilimpata na hatia ya ugaidi kwa kuanzisha mashambulio kati ya mwaka 2018 na 2019 na kusababisha vifo vya watu 9. Mwanawe Rusesabagina, Carine Kanimba, alisikitishwa na uamuzi wa mahakama wa mwaka jana.
Je voudrais être clair que mon père était détenu illégalement avant ce verdict.
Babangu aliwekwa kizuizini kinyume cha sheria kabla ya hukumu hii.
Il est détenu illégalement aujourd'hui et demain, après ce verdict, il sera encore détenu illégalement.
Anazuiliwa kinyume cha sheria leo. Kwa hiyo, kampeni yetu inaendelea.
Donc notre campagne continue.
Hatukati tamaa na hukumu hii haina maana kwetu.
On n'est pas découragé par ce verdict, il ne signifie rien pour nous.
Haikuwa kesi ya haki na hakuna ushahidi wa kuaminika uliotolewa.
Pas un procès équitable, aucune preuve crédible n'a été avancée.
Rusesabagina alipata umaarufu kote duniani baada ya filamu ya Hotel Rwanda kuonyesha alivyokuwa maisha ya wengi wakati wa mauaji ya halaiki mwaka wa 94. Serikali ya Rwanda haikufurahishwa na msimamo wake kisiasa alipoanza kutumia umaarufu huo kupigania mabadiliko ya kisiasa nchini humo, huku polisi wakisisitiza kuwa Rusesabagina alikuwa ni mhusika mkuu na mfadhili wa kundi haramu lohusika na mauaji ya halaiki. Aprili mwaka 1994, mauaji ya kimbari yalipoanza, Rusesabagina alijipata ndani ya hoteli ya Mille Collines alipokuwa akifanya kazi mjini Kigali, akiwa na familia yake na mamia wageni, wengi wao wakiwa wa jamii ya Tutsi kama mke wake. Aliwapa hifadhi na kuwalinda kutoka kwa makundi ya watu waliokuwa wamebeba mapanga tayari kuwaua. Mauaji ya kimbari yalidumu kwa takriban siku 100 na kusababisha vifo vya takriban watu 800,000. Ujasiri wake katika kuwalinda watu katika hoteli hiyo kulichochea filamu ya Hotel Rwanda iliyoigizwa na Don Cheadle, mwigizaji maarufu wa Amerika. Kando na filamu hiyo, Rusesabagina alikabidhiwa nishani ya US Presidential Medal of Freedom na rais wa zamani wa Amerika George Bush. Maureen Medza, Mwanzo TV.